Hey, karibu sana katika mwendelezo wa tamthilia yako pendwa kabisa, tamthilia inayofahamika kwa jina la Baba Yangu Kipofu. Tukizidi kuendelea na kipande kinachofuata kwa siku ya leo, lakini lazima nikukumbushe kipande kilichopita ili tuende sawa sawa kama samaki na maji, yani kwinyo kwinyo. Kipande kilichopita katika episode iliyopita ni kwamba tuliona Baba Karobo anataka kumwambia ukweli kuhusu yeye Karobo kuwa huyu mamako ni wa kambo, sio mamako mzazi. Na ni kweli atamwambia, ndio kipande kiliishia hapo, lakini kipande hiki tunaendelea. Lakini kabla sijaendelea nikukumbushe, naomba uchukue dakika chache tu au sekunde chache tu uweze kugonga alama subscribe katika subscription hapo, lakini pia uweze kulike video hii, lakini pia uweze kushare ili iweze kuwafikia wapenda burudani wengi sana na wapenda tamthilia wengi sana. Tukizidi kuendelea katika kipande hiki hapa cha kilichotoka saa hizi ni kwamba Baba Karobo tunaona sasa tumewaletea tamthilia pendwa kabisa hii. Katika tamthilia hii tunaendelea bana. Hapa tunaona Baba Karobo anamwambia ukweli Karobo, anasema Karobo, naomba unisamehe mwanangu, ingawa nitakuumiza kwa siku ya leo, lakini nikwambie ukweli mwanangu, wewe kuanzia leo umeanza kuwa mtu mzima, ingawa bado hujakuwa kabisa. Huyu mamako sio mamako mzazi, ni mamako wa kambo, na akaamua kukulea kwa sababu mamako anavyokata roho, yeye ndo akaamua kukuhudumia wewe na kukulea. Kwa hiyo nikaamua kumuoa. Kwa hiyo huyu sio mamako mzazi. Nimekwambia hivi ukweli mwanangu, ili uweze kujihadhari, ili uweze kujiepusha, kwa sababu huyu mama anaonekana sio mzuri. Karobo alichukia. Karobo alilia kwanza alivyosikia hayo maneno. Akaamua kumpiga hadi babake, akasema baba, kwa nini umechelewa kuniambia? Ungeniambia ukweli baba, ningejinusuru. Ikabidi Karobo aondoke kwa hasira huku analia. Kwa hiyo baba Karobo akabaki ana huzuni. Akasema Karobo, mimi sina makosa. Mwenye makosa ni mamako sio mimi. Akamwambia hapana baba, kwa nini hukuniambia mapema? Karobo amechukia. Ikabidi baba Karobo aanze kumbembeleza na kuimbia wimbo mzuri. Wimbo ambao Karobo hata pia aliusikiliza alilia. Karobo alilia, baba Karobo alilia. Kwa familia nzima ikawa na majuto, majuto ni mjukuu inatawala bado. Kwa hiyo ikabidi baba Karobo amombe msamaha. Karobo akabidi amsamehe babake, akamwambia baba, mimi nimekusamehe. Lakini baba Karobo anakumbuka mambo mengi ya mama Karobo. Tunaona kipindi hicho baba Karobo ambapo sio kipofu au sio mlemavu wa macho, alikuwa anapendana sana na mke wake, anamkumbuka kwa mengi sana mpaka siku anapokata roho. Kwa baba Karobo ikabidi amwambie Karobo, nisamee mwanangu. Karobo akasema baba, nimekusamee, tuanze upya, tuanze kuijenga familia upya baba, mimi nakupenda sana babangu mzazi. Baba Karobo akasema nashukuru sana kwa kunisamee mwanangu, nimekwambia ili ujiuzuru, ili pia lakini ujihadhari, kusema kwamba hata kama anakutegea mitego mingine uweze kujinusuru kuwa huyu sio mamako mzazi. Unasema mamangu mzazi hawezi akaniua, kumbe huko kwa ni mamako wa kambo anaweza akakuua pia mwanangu, jihadhari. Akasema sawa baba, nimekusamee. Siku ikapita, lakini baadaye Karobo amekaa ametulia. Katika kutulia katika nje ya nyumba, hatuelewi baba Karobo yupo wapi. Karobo ametulia zake tu. Ghafla alivyotulia Karobo akabadilisha sura. Alipobadilisha sura, kwa nini Karobo amebadilisha sura? Kumbe amemuona mamake ambaye anaitwa Mama Karobo, mama wa kambo huyu. Wewe alivyomuona Karobo amemkunjia sura, yani kama amekutana na mke mwenzie yani. Yani Karobo amechukia kweli kweli. Karobo amemaindi, anamjua kila kitu kuwa huyu mama ni mchawi, lakini mama sio wa kwangu, ni mama wa kambo. Karobo amechukia kweli kweli, anamwangalia mamake kwa dharau. Naye mama Karobo sio haba, amejibu naye asilimia 50 kwa 50 kama wanavyosema. Mama Karobo akakunja mdomo kwanza akamsusa, yani wewe. Akamsusa mtoto mdogo utafikiri mke mwenzie. Mama Karobo akaendelea kuondoka, akaendelea kuingia ndani sasa, maana ametoka huko aeleweki ametoka wapi. Siku ya tatu leo Karobo ikabidi hapo atumie akili, akawaza na kuwazua, nifanyeje? Unajua akili ya watoto ni mtoto tu, na akili ya mtoto ndo maana baba Karobo kwanza akumwambia ukweli Karobo, kwa sababu alijua tu huyu ni mtoto mdogo hajafikisha hata miaka 18, siku anaweza akabadilika akaweza akasababisha hatari kubwa sana katika familia yao. Ndio maana baba Karobo alikuwa msiri, lakini usiri huo sometimes unaweza ukakosi, kwa sababu ukimwambia mtoto kila kitu ukweli, anakuwa analeta dharau kwa mama wa kambo. Kumbe mama wa kambo wote sio wabaya bana, wengine ni wazuri kabisa na wanapenda watoto waume zao, lakini wengine ni makatili, mabanditi kama mama Karobo, wanaweza wakakuua wewe pamoja na mtoto wako. Kwa hiyo ndio maana baba Karobo aliamua kuficha. Karobo ameshajua ukweli, labda anachotaka kukifanya, anataka kufanya kitu kikubwa zaidi. Mama Karobo ile ameenda kufungua mlango, aangalii kitu cha nyuma. Karobo akakimbia kwanza, akakimbia kwa nyuma. Alipoenda kukimbia akachukua bonge la gogo, yani bonge la fimbo kubwa kama fimbo ambayo unapigia ng'ombe, yani ng'ombe yule msumbufu yani. Akachukua fimbo kubwa yani, alivyoenda kuchukua fimbo anaanza kumnyatia mamake huyo wa kambo anaitwa Mama Karobo. Anamnyatia kwa nyuma, anataka kumpiga nalo kichwani. Sijui ana maana gani, anataka kumuua.
Sijui anataka kumpiga kusema kwamba kwa nini ulinitorosha, nimekaa mbali na baba, au sijui anasema kwa nini mamangu wewe wa kambo afu unaninyanyasa. Kwa hiyo movie yetu inakwenda kuishia hapa, au tamthilia yetu inakwenda kutamatia hapa. Nini ambacho kitatokea katika episode ya pili? Je, nguvu ya Karobo itaweza kumdondosha ama Karobo kumpiga katika lungu ya kichwa endapo amempiga katika lungu la kichwa, au Karobo ataendelea kukamatwa, au mama Karobo atatuma jini lake liweze kumnusuru ili Karobo asiweze kumpiga na hilo kuni ambalo amelishika? Ambatana nami katika episode inayofuata. We call me back OTKI OTK Classic TZ. Kikubwa zaidi usisahau kudondosha alama ya subscribe, lakini pia kudondosha alama ya comment ili kupata tamthilia zetu ambazo tunakwenda kuzitoa hapa Swahili.